Haya ni maombi pamoja na neno la Mungu mahususi kwa kufunga kinywa cha muovu. Leo tunafunga wale wanaotamka mabaya, kueneza uongo, kuharibu sifa yako au kuachilia laana dhidi yako kiroho au kimwili. Maombi ya kufunga kinywa cha muovu. E Bwana wa majeshi, ninakuja mbele zako leo nikiwa na imani kamili ndani ya jina la Yesu Kristo. Ninashukuru kwa kuwa wewe ni ngome yangu, kimbilio langu na mlinzi wa roho na maisha yangu. Leo ninainua sauti yangu dhidi ya kila kinywa cha uovu kinachotamka mabaya juu yangu, juu ya familia yangu, huduma yangu au hatima yangu. Kila kinywa kinachonena kwa hila, uchawi, uongo, matusi au kuharibu sifa yangu, nakifunga sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru liwe bubu. Bwana, wafunge pia wanaonitupia maneno ya fitina. Imeandikwa Zaburi ya 31:18, midomo ya uongo na inyamazishwe, inenayo mambo ya kiburi juu ya mwenye haki kwa majivuno na dharau. Isaya 54:17 imeandikwa, silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako hukumuni utahukumu kuwa wa uongo. Hii ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu, asema Bwana. Hakuna kinywa cha adui kitakachonidhuru. Kila kinywa kinachonipinga kinyamazishwe sasa. Niko salama chini ya damu ya Yesu. Sauti ya Bwana inanguruma juu ya sauti ya uongo, na ushindi ni wangu kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi ya mamlaka kwa ajili ya kufunga kinywa cha muovu kwa kutumia neno la Mungu na kusimama kama mwana wa Mungu aliyepewa mamlaka ya kiroho kupitia Yesu Kristo. Maombi haya ni makali na ya kiutawala kiroho, ya kuamuru, si ya kuomba na si ya kuomba kuoga.